Mchungaji, hongera kwanza kwa ushindi.
Mungu ni mwaminifu sana.
Wana Simba wamefurahi kweli kweli.
Yeah, wanasimba wamefurahi.
Naam.
Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Ni mechi ambayo tungelema kidogo tungeenda sare. Tungedondosha point.
Goli la jioni kabisa.
Yeah, ashukuriwe Mungu maana Simba sasa hivi mpaka uone filimbi imepigwa. Filimbi kama haijapigwa Simba bado.
Wana Simba hamkati tamaa.
Yeah, mpaka tuone filimbi ya mwisho imepigwa ndio taamini kwamba Simba imeshapoteza pambano. Lakini zaidi ya hapo bado mechi inakuwa ni ngumu zaidi.
Hii inatoa tafsiri gani kule katika mchezo unaofuata?
Ni mechi ambayo inatupa nguvu kufuatia mechi inayofuata. Inatupa nguvu kwa mechi inazofuata. Inatupa nguvu, inatupa uwezo wa kujua kwamba mechi inayofuata imetupa confidence ya kuweza kushinda mechi inayofuata. Yeah.
Wana Simba wanasema dakika za jioni kabisa, kipindi cha kwanza mmeshindwa. Wapi mlikuwa na ugumu?
Siku hizi mpaka uone filimbi Simba akicheza sasa hivi mpaka uone filimbi imepigwa.
Yaani
Kama filimbi haijapigwa ujue mechi bado haijaisha hiyo.
na mpaka dakika za
Na sasa hivi Simba mpaka goli lisipopatikana tutaongeza dakika ambazo zifike 120 mpaka tupate goli.
Mpaka pale goli.
Ndio neno linaitwa ubaya ubwela huo.
Huu ndio baya bora kila sehemu mchungaji.
Yani zitaenda hata 120. Ili mradi goli liingie. Yeah.
Mia?
100 hata na 20 zitaenda.
Wanasema ile penalti bwana wanaponda kule upande wa pili.
Afadhali si penalty wao goli la mkono. Sasa goli la mkono na penalty kipi bora? Sasa afadhali si penalty kuliko wao goli wamefunga na mkono na limehesabiwa goli. Kwa hiyo tunashukuru kupata point 3 siku hii ya leo na goli moja ya.
Wanaozungumza mabaya kuhusu Simba vipi kuhusiana na hilo goli?
Mabaya ambao watu wanazungumza wakumbuke na wao kwao. Je, mechi ile wao waliocheza walishindeje? Ya. Waikumbuka kwamba ulishindaje hiyo mechi ndio utakuja kuelewa kwamba ni nini kitu Simba ambacho amekifanya siku hii ya leo. Ya.
Kuelekea
Lakini leo hii ya leo tumefurahi, tumepata pointi 3 na goli moja. Mbaya zaidi au anayekafikisha goli 7. Magoli yameongezeka kwenye kibubu chetu. Mbaya zaidi tunaongoza ligi. Kwa sababu Yanga leo akili zao zote walikuwa wanajua mechi tuwe sare, alafu wao kesho washinde, waongoze ligi. Sio umeelewa mpaka hapo?
lakini roho ilikuwa
Umeona hesabu hizo? Wao hesabu zao kwaje tunarudisha pointi ili wao kesho washinde, waongoze ligi. Mungu ashukuriwe, Mungu aliumba mbingu na nchi. Tumeshinda bado anaendelea. Hata kesho hata acheze, ainue mikono juu hivi. Lazima aishie nafasi ile ile ya pili. Si unanielewa mpaka hapo? Yaani mechi ya kesho hata akishinda goli 50 bado atabaki kwenye nafasi ya pili. Sasa hivi kila mtu lazima ashinde za kwake mpaka mechi tunakwenda. Yaani ashinde mechi zake na sisi tushinde kwetu. Full stop. Yeah. Kwa sababu leo alitegemea tupate sare, kesho ashinde aongoze ligi. Ashukuriwe Mungu tumeshinda siku ya leo. Mimi ni raha ilioje. Christmas sisi ingekuweje?
juu mchungaji.
Ni kweli mpaka dakika za mwisho roho ilikuwa juu. Lakini na wachezaji wamejituma mpaka dakika za mwisho. Alafu si kwa nini sasa hivi? Simba sasa hivi mpaka uone filimbi imepigwa. Simba usikate tamaa. Ukikata tamaa umekwenda na maji. Yeah.
Mchungaji. Kati ya Simba
Ukikatia tamaa Simba umekwenda na maji. Simba mpaka uone refa kafika ile filimbi fie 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 ndio utajua pambano limeisha. Zaidi hapo ujue pambano bado linaendelea. Hawaamini. Joshua Mutale anazidi kuimarika siku inavyozidi kwenda.
lakini wengi wanamkatia tamaa.
Nasema hivi, kwa mimi leo muangalia leo, ukiangalia muda alioingizwa Joshua Mutale, muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Unaona mtu anakata tamaa sio mtu wa mpira. Leo mbona kacheza vizuri sana kuliko siku zingine. Kwa hiyo naye anahitaji muda. Huyu anahitaji naye maombi. Mtaendelea kumuombea kama nilivyoombea Ateba, kama nilivyoongea Mukwala, naye atafanya vizuri. Anabadilika siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni maombi tu yatambadilisha ya. Ni maombi tu. Kila kitu sasa hivi kinaenda maombi. Wewe ni sasa hivi kila mtu anasema kaombewe. Tofauti na zamani. Zamani unasema watu waende kwa waganga, lakini sasa hivi kila mtu anaenda kuombewa. Ya sasa hivi ni kuombewa. Kuombewa sasa hivi ndio mambo yaliyobaki sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi Simba itafanya vizuri kwa sababu tayari maombi kwa kila wachezaji wote wa Simba ishapata maombi. Hivyo hata ushindi wa leo ni wa maombi tu. Maombi tu.
Performance ya Jean Charles Ahoua vipi?
Kama kawaida, yupo kama hayupo, anaenda kama haendi. Si unanielewa mpaka hapo? Jean Charles Ahoua anaenda kama haendi. Sasa hivi wanamponda, sasa hivi hawezi kumponda tena. Ni mchezaji ambaye alikuwa benchi lakini alivyoingizwa kaingiza kaleta kitu. Ni mtu ambaye anaonekana kwamba anatumia akili kuliko nguvu. Kwa hiyo mwalimu wa Simba tumegundua kwamba alikuwa anampanga kwa sababu tayari ashajua kwamba yule ana kitu. Ila shabiki wa Simba walikuwa wanamkataa. Oh, atoke sio nani anazingua, lakini ni mtu ambaye anaonekana kwamba mechi nyingi sana katubeba. Kuwa na pointi magoli 7 si kazi nyepesi. Akiwa kama anacheza kama namba 10. Ni mtu ambaye anaonyesha kwamba ana kitu tofauti wanavyojua watu wanavyofikiria. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua muda unavyozidi kwenda na muda unavyozidi ligi inavyozidi kuendelea atazidi kufanya vizuri zaidi ya hapa. Umeona mtu kama Elia. Umeona? Elia sasa hivi kinachomsumbua ni pumzi. Kwa hiyo akicheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu atafanya vizuri zaidi. Yeah.
Elia Mpanzu amecheza leo lakini ametoka kabla dakika 90. Vipi?
Ni mtu ambaye anahitaji pumzi.
Pumzi ya Elia Mpanzu bado inahitaji wakati. Yaani mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio utamkuta atakaa kwenye fomu. Ni mchezaji mzuri ambaye anapiga tena anatumia miguu yote. Mimi nichompendea miguu yote anatumia. Kwa hiyo nafasi yote ambayo yupo anaweza kukupa kitu chochote. Kwa hiyo Elia atatupa kitu ndani ya Simba na akashaanza kutuonyesha kitu ambacho anacho. Kwa hiyo kisema sasa hivi nalika.
Krismasi inalika hiyo.
Hiyo pilau kuku zitalika sasa hivi. Lakini zaidi hapo hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Hali ingekuwa mbaya zaidi. Pilau na wangeongea sana watu wa Yanga. Na kesho tungewapa confidence ya kushinda mechi ya kesho. Yaani mechi yote tukitoa sare, tungewapa confidence kubwa sana ya kushinda. Nashukuru Mungu amepata sare, tukisikia leo tumeshinda, na mimi nategemea kesho atapata sare and then tuache kwa gap kubwa zaidi. Yeah.
Mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars, mchungaji.
Sasa niwaambieni, hakuna mechi nyepesi kama ya Singida. Hakuna mechi ambayo ni nyepesi. Hakuna mechi nyepesi kama ya Singida. Mechi ya Singida ni nyepesi zaidi, maana ni watu ambao wanacheza mpira. Singida anacheza mpira. Hao kwa wachezi mpira, wao wanazuia tu. Sio unaelewa? Yaani hao kwa wanatumia nguvu, wanazuia. Wao walikuwa wanataka sare. Sasa Singida yeye anataka ushindi, kwa hiyo atafunguka. Kwa hiyo akifunguka tutakutana na kina Ateba sasa. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi nakwambia ni Simba atashinda kiurahisi zaidi kuliko mechi ya leo. Katika mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Hapana. Ile ugumu majina tu. Mechi mtu anayefunguka anayetafuta ushindi tofauti na mtu ambaye anataka sare. Kwa hiyo hii mechi ya leo walikuwa wanataka sare, ndio maana kwa haufunguki. Kwa hiyo mechi ya Singida naipenda maana watafunguka, na wakifunguka Simba naye atafanya lake. Hao walizumua kuzuia tu muda wote na kulala chini. Kwa hiyo huwezi kupata matokeo. Matokeo lazima yalikuwa magumu. Narudia tena. Katika mechi ambayo ilikuwa ni ngumu ni mechi ya leo, ambao wao JKT waliamua wao kutocheza, ni kutumia nguvu na kuzuia. Full stop. Mechi ya Singida nakwambia ni nyepesi. Wao wanatafuta na wao goli, wanatafuta ushindi. Kwa hiyo kwa sababu wataingia watafuta ushindi, ndio utakapoona kina Ateba na kina nani na kina Mukwala wakiwa wanaisaidia Simba kupata magoli. Narudia mara ya mwisho sasa. Hii mara ya mwisho. Mechi ya Singida itakuwa ni nyepesi zaidi kuliko hii ya leo. Mechi ya Singida, Singida wanahitaji ushindi. Sio unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo watafunguka. Simba ndio watafanya ya kwake. Mechi ya leo JKT wao walikuwa na block. Mipira isiende na kutumia nguvu. Kwa hiyo ndio mechi ambayo ilikuwa tight kuliko mechi zote kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mechi ya Singida ni nyepesi zaidi kuliko hii ya leo. Yeah.
Kwa tegemeo makubwa katika mchezo unaofuata.
Mechi hiyo ni nyepesi zaidi na Simba atashinda. Tena anaweza kashinda hata goli nyingi mechi ya Singida.
Watani zenu wako Dodoma, mchungaji.
Hawa mimi siwapigie hesabu, kila mtu sasa hivi ashinde za kwake. Sasa hivi nikisema mchungaji wanasema mimi nawaloga. Sasa hivi siwasemei tena Yanga. Maana nikisema tu Yanga wanafungwa. Kwa hiyo sasa hivi sizungumzi. Hey, wananipigia mpaka simu watu wakubwa tu wananiambia bana, wewe ukisemea Yanga yetu inapata matatizo. Kwa nini usinyamaze usemee simu yako? Na mimi sasa hivi nimeamua naisemea Simba tu, Yanga naachana nao. Maana nikisemea itafungwa. Mimi nikitamka kitu hapa lazima kitokee. Kwa hiyo mimi na wasiwasi nikiisemea Yanga itapoteza. Kwa hiyo sitaki niisemee. Kwa hiyo Mungu atawajalia kama watashinda haya, kama itakuwa vipi wenyewe huko. Kwa hiyo sio kama zamani, mechi ya kesho wanafungwa. Sasa hivi mimi na stick na Simba tu. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante, Mungu awabariki sana.